Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa muda na saa nyingine kama ya leo. Tungependa kuwa wish Happy New Year.
Happy New Year.
Hatujakuwa na nyinyi kwa muda kidogo. Tunamshukuru Mungu kwa uhai na uzima na kutujalia kuweza kuona mwaka mpya wa 2022.
Amina. Amina.
Leo tutakuja na somo fupi tu kuhusu hekima.
Amina.
Katika jitihada za kutafuta jinsi ya kuongea au jinsi ya kudiscuss kuhusu hekima, nilipitia mahubiri ya watu mbalimbali na pia nilisoma literatures mbalimbali nikitafuta kwamba hii hekima ni nini.
Amina.
Tunaiongelea sana hekima na watu wengi wanaiongelea kwenye Biblia tunaisoma, lakini hekima ni nini? Hekima ni jinsi tunavyotumia ile neno la Mungu kuliweza kulifanyia kazi kwenye maisha yetu ya kila siku. So kusema maarifa, maarifa yanatoka kwenye Biblia. Ukilijua neno unapata maarifa, lakini yale maarifa yanakuwa ni kitu ambacho umekisoma, lakini ukiweza kukitumia kwenye maisha yako ya kila siku, ndio pale tunaita wewe una hekima. Na hii tunaongelea ni hekima ya kimungu. Kuna hekima ya kibinadamu, lakini leo tutafocus kwenye hekima ya kimungu.
Amina.
Tukisoma kitabu cha Yakobo 1:22 anaongelea kuhusu tuwe watendaji wa neno na sio wasikiaji tu. Maana yake nini? Kwamba hata Mungu mwenyewe anataka tupambane tupate hekima. Na hekima kama nilivyosema ni kutenda lile neno ambalo limeandikwa kwenye Biblia. Lakini pia tunaambiwa kwenye kitabu cha Proverbs kinatuambia kwamba ukitaka kuwa na furaha tafuta hekima.
Amina.
Na pia kama unatafuta kitu chochote kwenye dunia hii, ni bora utafute hekima, uachane na vingine vyote, utafute hekima. Maana ukishapata hekima, vingine vyote utavipata. So nitaongelea kuhusu njia nne ambazo tunaweza tukatumia ili kuweza kupata hekima.
Amina.
Njia ya kwanza ikiwa ni kumwomba Mungu. Tunasoma kwenye kitabu cha Yakobo 1:5 kwamba mtu yoyote ambaye anakosa hekima anaweza akamwomba Mungu na Mungu akamgaia hekima. So njia moja unaweza kumwomba Mungu, Mungu ninakosa hekima kwenye eneo moja, mbili, tatu, naomba unisaidie nipate hekima, na ukapata hekima. Lakini njia ya pili ni kupitia neno. Unapozidi kusoma neno na kujaribu kulitumia lile neno kwenye maisha yako ya kila siku, ni pale unapopata hekima. Hiyo ni njia ya pili. Lakini kuna njia ya tatu. Unaweza kujifunza hekima kutoka kwenye mazingira yetu yaliyotuzunguka. Mfano kanisani. Kanisani ni sehemu nzuri ambayo unaweza kujifunza hekima kwa sababu unakutana na watu wengi ambao wanajifunza neno na wanajaribu kuliishi lile neno. So pale pale hekima inatokea. So kama unapata shida, unaweza kuwa hata wewe mwenyewe hujasoma neno, lakini kwa sababu kuna mtu alisoma neno analiishi na unamwigilizia yule mtu, pale pale unapata hekima. So mfano unakuwa una changamoto maybe ya hasira, lakini unakutana na mtu ambaye ni mtaratibu, anafikiria kabla hajajibu, anatoa majibu ambayo ya upole. So unaweza ukajifunza kutokuwa na hasira na kujibu watu vizuri kupitia huyu mtu ambaye mnasali naye kanisani. So unaweza kujifunza vitu vingi kutoka kwa waamini wenzako kanisani, kwenye ile jamii ya kanisa. Lakini pia unaweza ukajifunza hekima kupitia maombi. Tunasema hekima ni jambo ambalo kutumia neno la Mungu ili uweze kuliapply kwenye maisha yako ya kila siku. Mfano, unaombea jambo, unaweza ukaombea afya njema na ukatumia mstari kwa kupigwa kwake nimepona. So mstari ukiutumia kwa imani utaishia kupona. Ukishapona pale ni kwamba umeweza kutumia neno la Mungu kuliapply au kulihamishia kwenye maisha yako ya kila siku, na hiyo ni hekima. Lakini juu ya hapo umeweza kupata imani yako imeweza kuongezeka. Sasa upande wangu na nitaishia hapo, namkaribisha mtumishi Melinda aweze kuendelea na jambo alilotuandalia leo na yeye.
Amina, asante Mtumishi Jane kwa neno zuri la hekima. Mimi nitaendelea na mwendelezo. Tutasoma kitabu cha Yakobo 3 mstari wa 14 ambao unasema, lakini ikiwa mioyo yenu imejaa wivu, chuki, ubinafsi, basi msijisifu na kusema uongo dhidi ya ukweli. Hekima ya namna hiyo haitoki juu mbinguni. Hekima hiyo ni ya ulimwengu na ya kidunia, tena ni ya kishetani. Maana popote palipo na wivu na ubinafsi, hapo pana fujo na kila aina ya uovu. Lakini hekima itokayo juu mbinguni kwanza ni safi, inapenda amani, upole na huwajali watu, imejaa huruma na huzaa matunda ya matendo mema, haina ubaguzi wala unafiki. Uadilifu ni mazao ya mbegu ambazo wapenda Amani hupanda kwa amani. Tunaona watu wengi tunadhani tuna hekima, lakini kumbe hatujui hekima ni nini. Unakuja kuona kwamba tuna mapungufu ambayo mapungufu yetu ni kama mtu mwenye wivu. Mtu mwenye wivu huwezi kusema ana hekima ndani yake, kwa sababu wivu unaleta hasara. Wivu unaweza ukaua. Watu wanaua kwa kutumia wivu. Watu wanagombana kwa kutumia wivu. Unakuta familia zinaachana, marafiki wanaachana, majirani wanagombana kwa sababu ya wivu. Alafu hapo hapo tunakuja kuona mtu mbinafsi. Mtu binafsi anakuwaje? Ni anajijali yeye tu yeye mwenyewe, hataki kumsikiliza mtu. Hakujali jinsi unavyojisikia, hakujali yale mahitaji yako, hajali yani chochote kile hata utachomwambia, hata zile hisia zako hazijali. Kwa hiyo huyo tunakuja kumuona pia hana hekima, kwa sababu kama mtu mwenye hekima anakuwa anajali hisia za mtu, anajali yale mawazo ya mtu, kwamba anaposema neno hili au anaposema hiki kinaweza kikamsaidia yeye kwa baadaye. Hapo hapo tena tunakuja kuona kwenye watu ambao wanapenda kujisifu. Watu wanaopenda kujisifu tunaona kwenye kitabu cha Methali 27 mstari wa 2 inasema, ni heri uache watu wakusifu kuliko ujisifu we mwenyewe. Kwa hiyo tunaona kwamba hekima haipendezwi na watu ambao wanaopenda kujisifu. Kujisifu hasara zake tunakuja kuona kwamba mtu anakuwa hapendi kushaurika. Mtu anaona kila anachokisema yeye au kila anachokijua yeye ni sahihi. Sasa utajifunza vipi au mtu atakwambiaje kama wewe mwenyewe hupendi kuelekezwa? Kwa hiyo hiyo sio hekima ya kimungu. Kwa hiyo watu wa Mungu tunakuja kuona kwamba hekima, Mungu anapendezwa na vitu kama amani, urafiki, anapendezwa na hivyo vitu vya kujishusha, vya upole. Hivyo ndio vitu ambavyo Mungu anapendezwa. Sasa nitaomba tuwaombee ili Mungu atujalie hekima kwa sisi sote, aondoe yale mapungufu yetu ambayo tunayo.
Amina.
Amina. Baba, katika jina lako takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, asante kwa neema yako, kwa utukufu wako, rabasinda rabashanda rabasika.
Mtakatifu. Asante Mungu uliumba mbingu na nchi, tunakushukuru Mungu wa kweli. Asante Mungu wa kweli, tunakushukuru.
Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uweza wako, asante kwa utukufu wako, asante juu ya maombi yako, juu ya hekima, ndiyo roboshaka rabasika rabasika.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu uliumba mbingu na nchi. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru katika jina la Yesu.
Asante kwa neema yako, asante kwa utukufu wako Bwana.
Tunakuja mbele yako Baba, tunaenda kuimpact hekima juu ya watu wote wanaotuangalia na wanaotusikiliza katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo.
Tunasema asante kwa roboshaka rabasiko roboshaka. Baba, tunaomba rehema juu ya watu wote, tunaomba rehema hata yetu sisi Bwana.
Tunaenda kuimpact ile hekima yako ya kimungu katika jina la Yesu, kupitia lile neno ambalo linaenda kutamkwa katika jina la Yesu, linalotamkwa kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu, neno lote linalofundishwa katika jina la Yesu, neno lote ambalo linaandikwa na kusomwa kwenye Biblia katika jina la Yesu, waweze kulitranslate katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, waweze kulitumia katika jina la Yesu, kuliapply kwenye maisha yao katika jina la Yesu, waweze kuliishi lile neno, wapate kuliishi katika jina la Yesu.
Ndiyo ukaondoe mapungufu yetu, ndiyo ukaondoe kila mapungufu ambayo yameachirabashaka rabosiko rabashaka. Ndiyo Bwana ukatujalie hekima. Panda hekima, panda hekima, panda hekima, panda hekima, panda hekima juu ya watu wako Bwana, panda hekima juu ya watu wako Bwana, panda hekima juu ya watu wako Bwana. Ondoa kila hizo roboshaka rabasiko roboshaka, ondoa kila robosindo roboshaka rabasika, ndiyo zikateketee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Damu ya Yesu iko roboshaka rabasika, damu ya Yesu iko rabashaka rabasika.
Yoyote anayeangalia kuanzia sasa asisome neno tu, bali aweze kuliishi lile neno analolisoma katika jina la Yesu, ili aweze kupata hekima katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Wajalie hekima Bwana, wajalie hekima Bwana, wajalie hekima Bwana, ndiyo ikaingia ndani yao, ndiyo wakajue hekima, ndiyo Bwana koroboshaka rabasiko roboshaka rabasika. Asante Bwana Mungu wa majeshi, asante roboshaka rabosika, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana, kwa maana ni wewe unaofanya, kwa maana ni wewe unawatengeneza watu wako, kwa maana ni wewe unaitengeneza hiyo hekima ndani yao, kwa maana wewe ndio unaotoa mapungufu.
Tunakushukuru Mungu uliumba mbingu na nchi, tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu wa kweli, tunakushukuru Mungu wa kweli, tunakushukuru Bwana mabwana, tunakushukuru Mungu wa miungu, tunakushukuru Mungu wa kweli. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wa kweli, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu.
Asante kwa neema yako, asante kwa utukufu wako, asante Baba Mungu wa majeshi, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana, amen.
Amen.